Promover TV, a home of testimonies.
Karibu, karibu sana. Hii ni Promover TV na kipindi hewani ni Ushuhuda. Siku ya leo tuna ushuhuda mzuri sana na ushuhuda mkubwa sana. Kati ya shuhuda ambazo zimekuwa zikiuliziwa na kungojewa kwa hamu, basi huu ni mmojawapo, ushuhuda wa kwake Moses Lushiku kutoka kule nchini Kongo. Moses Lushiku ama Musa Lushiku kutoka DRC ndio ushuhuda ambao tuko nao, akitueleza kuhusu mapito yake mbalimbali ya maisha ya kiroho, hasa maono ambayo ameweza kuyapata katika maisha yake ya Kikristo. Kuna maono mengi sana ambayo ameyapata, mafunuo ya maisha zaidi ya kaburi, maisha nje ya mwili, jinsi ambavyo alikufa roho yake ikaenda katika ziara mbalimbali kule kuzimu, lakini pia alioneshwa kule mbinguni njia nyembamba na pana. Yote hayo utayasikia katika ushuhuda wa leo. Yako mengi sana, mimi nakueleza kwa ufupi tu, lakini mengi utayapata iwapo utasikiliza ushuhuda huu tunapoanza mpaka pale ambapo tutafika tamati. Ni ushuhuda mrefu sana sana, lakini kwa neema ya Mungu tutaweza kuyasikia yote kadri ambavyo Mungu atatuwezesha kuweza kuuletea ushuhuda huu. Na kama kawaida, mimi hapa nitamuwakilisha Moses Lushiku. Nitauleta ushuhuda huu nikiusoma, na uleta kwako kama ambavyo umeandikwa, kama ambavyo aliweza kuandika ukatufikia, basi na sisi tunauleta kwako, mimi nikisimulia kama ambavyo yeye angesimulia. Mimi ni Jacktan Msafiri. Unaweza ukanitafuta pia kwenye Facebook, Instagram pamoja na TikTok kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini director wa picha na sauti hapo zinakaa vizuri anajulikana kama David Robert. Karibu sana, usikose hata sehemu moja ili uweze kufahamu kwa kina na kwa undani zaidi yale ambayo yapo kwenye ushuhuda huu mkubwa sana. Nikukumbushe pia unaweza ukapata mwendelezo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kabisa kutoka kwetu kwenye chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV, PROMOVER, Promover TV. Ukiipata hiyo utapata mambo mengi sana sana. Ubarikiwe. Karibu. Hadithi yangu ilianza na imani ya kibinafsi. Ilikuwa mwishoni mwa mwaka 2006. Siku moja nilijisikia kwenda kanisani, ingawa haikuwa ni siku ya ibada siku hiyo. Nilienda kanisani na kuanza kusali. Nilihisi kwamba sitakiwi kwenda nyumbani. Nililala kanisani siku ya kwanza, kisha siku ya pili, kisha wiki. Mwishowe niliishia kulala kanisani kwa miezi 8. Mwezi huo wa 8 ilikuwa ni Jumamosi fulani ambapo waumini wengi wa kanisa walienda kuinjilisha. Mimi nilibaki nikiwa naomba. Baada ya kumaliza kuomba, niliona watu watatu wakiwa wamevaa mavazi meupe yenye kumeremeta. Walitokea katika ofisi ya kanisa ambapo nilikuwa nikisali. Walikuwa warefu, wenye nguvu na wakubwa. Walikuwa na urefu wa mita 3. Hawakuwa na mbawa. Walikuwa wamevaa mavazi meupe. Hawakuwa wakigusa ardhi. Walikuwa hawatembei bali walikuwa wanasogea. Hii ilikuwa ni kutembelewa. Hii si maono au ndoto. Ilikuwa ni ziara ya kimwili kabisa. Malaika wa kwanza alianza kuniambia kana kwamba nilikuwa nazungumza na mwanadamu mwenzangu uso kwa uso. Nilikuwa najiuliza, hivi mtu akiingia humu itakuwaje? Malaika huyo wa kwanza akasema, jina langu ni Gabrieli.
Nilimtokea dada yako Mariamu ambaye alipendelewa kuniona. Nilimtangazia habari njema na leo umependelewa kuniona, lakini lazima utambue kwamba ikiwa wanadamu walianza kuona hivi, ina maana kurudi kwa yule anayeishi milele kuna karibia zaidi. Ninafanya kazi katika uwanja wa ufunuo. Binadamu ukilala, naweka mkono wangu kichwani bila kuugusa. Matokeo yake unapokea wimbi la kukuwezesha kupata ndoto na maono ya ufunuo. Baada ya malaika wa kwanza kuacha kusema, malaika wa pili alianza kusema. Akasema, mimi ni malaika mkuu Mikaeli. Nina hakika ulisikia habari zangu katika maandiko. Nilikuwa kiongozi wa malaika waliomfukuza Lusifa kutoka mbinguni. Nitazungumza nawe kuhusu shetani na vita vya kiroho. Binafsi nilitokea kuhudhuria mkutano katika mbingu ya pili ulioandaliwa na Lusifa. Mkutano ule ulianza saa 11 jioni na ulidumu kwa miezi 4. Malaika mkuu Mikaeli ndiye aliyekuwa akinisafirisha mahali pale, na nina maelezo yote ya mkutano ule. Nitakueleza. Kisha malaika watatu aliyekuwa tofauti na wale wawili akasema, jina langu ni la ajabu. Nilimtokea Yakobo, nikambadilisha jina lake kuwa Israeli, na akabarikiwa na mimi. Malaika huyu alipokuwa akizungumza, nilisadiki ndani yangu kwamba malaika huyu ndiye Bwana Yesu Kristo mwenyewe, kwani alikuwa mtukufu sana. Alichukua umbo la malaika kuniruhusu kuwa karibu naye. Malaika hawa walikuwa kama mirija ya kuangaza, walikuwa waang'avu, ngozi zao ziling'aa, nywele zao ziling'aa, mavazi yao yalikuwa meupe zaidi kuliko karatasi nyeupe. Kweli walikuwa weupe. Walikuwa wanang'aa sana kiasi kwamba ule mwanga uliniathiri. Kila mmoja wa malaika hawa aliniahidi uzoefu. Malaika mkuu Mikaeli aliahidi kuzungumza nami kuhusu vita vya kiroho. Gabrieli aliniahidi kuhusu ufunuo, na Bwana aliniahidi kuzungumza nami kuhusu wokovu. Siku moja nikiwa nyumbani nilisikia sauti ya malaika akiniambia, Musa, nenda ofisini kwako. Nilitoka nje ya nyumba. Nilikuwa nikiingia kwenye gari langu niliposikia sauti tena ikisema nami, Musa, tafuta shahidi. Kisha nikamwita mwinjilisti mmoja kwa jina Joseph. Alikuwa anapatikana na tulikutana kanisani. Tuliingia ofisini kwangu. Ile sauti iliyozungumza nami nyumbani ilipoanza kusema tena, sauti ikasema, funga mlango na ulale. Niliweza kuona kwamba alikuwa malaika mkuu Gabrieli akizungumza, lakini mwinjilisti aliweza kusikia tu sauti. Malaika yule akaniambia, utakufa leo. Gabrieli alimwambia yule mwinjilisti, usimtahadharishe mtu yeyote wakati tutakuwa tunatumia hiki chombo, yaani akimaanisha mimi. Saa hizi zote utakuwa shahidi. Kisha Gabrieli akaniambia, usiogope, utakufa na kusafiri zaidi ya kaburi, utatembelea njia ya wafu. Kwa kweli sikuogopa, kwa sababu unapokuwa mbele za malaika ni kama anakuhamishia nguvu zake, unahisi una nguvu kama yeye. Ni wakati tu alipotoweka ndipo binadamu wako utachukua tena nafasi. Malaika alimwomba kaka yangu Josefu shahidi aombe, na yule kaka alipokuwa anaomba, nilihisi roho yangu ikiondoka kwenye mwili wangu. Malaika Gabrieli alinisafirisha kupitia mawingu, kupitia jua kwa mbali sana, kisha nikaona barabara kubwa sana na ndefu. Malaika mkuu aliniweka kwenye barabara hiyo ambayo ni ndefu na akasema, hii ndiyo njia ya wafu. Niliona mwisho wa barabara kulikuwa na njia panda, yaani barabara ilikuwa inagawanyika pande mbili.
Kulikuwa na mwelekeo wa kushoto na kulia. Nilipokuwa nikitembea kwenye ile barabara ya wafu, malaika mkuu Gabrieli alitoweka, kwa sababu kila mtu baada ya kifo chake itabidi atembee peke yake kwenye hii barabara. Nilipofika mwisho wa barabara, niliona maelfu ya malaika kwenye njia panda, ambapo barabara ilikuwa imegawanyika pande mbili. Niliona malaika pale, walikuwa maelfu, walikuwa wamevaa vazi jeupe, lakini sikuweza kuona miguu yao. Nilishangaa mmoja wao aliweza kusoma mawazo yangu na alinisogelea na kusema, unashangaa kwa nini hatuna miguu? Hii ni ishara. Duniani katika sheria yako, yani Biblia, miguu inaashiria Injili au sheria, lakini hatufanyi kazi pamoja na Injili au sheria. Tuna mfumo mwingine ambao tunafanyia kazi. Ndio maana huoni miguu yetu. Sisi ni walinzi wa milango ya maisha nje ya kaburi. Kusudi letu ni kushughulika na wanadamu kwa msingi wa yale waliofanya duniani. Tunazingatia mapito, kozi na safari yako duniani. Tunatumia picha zilizorekodiwa za maisha ya wanadamu duniani. Kisha malaika akaniambia tena, geuka. Nilipofanya hivyo, nikaona kamera kubwa kama roboti zenye nguzo kubwa na ndefu. Malaika alisema, tunarekodi kwa kina kila kitendo ambacho mwanadamu anafanya duniani tangu mwanzo, kuanzia mtu wa kwanza aliyekufa. Malaika akaniambia, unakaribishwa mwanadamu. Umependelewa leo kuwa shahidi wa mambo utakayoona hapa, ili uweze kuliambia kanisa la Bwana kile kinachoendelea nje ya kaburi. Niliona pande zote mbili za barabara. Kulikuwa na mawingu na ilikuwa ya rangi ya bluu, na upeo wa macho yangu yaliona kwa uzuri kabisa bluu pamoja na samawati. Malaika akasema, utakuwa msemaji wetu utakaporudi duniani. Waambie kuhusu kila kitu utakachokiona hapa. Akasema, kila kitu unachokifanya kiwe kizuri au kibaya, kazi yetu ni kukirekodi. Malaika akasema tena, bidhaa unazofanya duniani zitakuongoza kwenye mlango wa kulia. Kisha nikaona katika ile njia sahihi, nikaona mlango. Nyimbo za sifa zilikuwa zikitokea kwenye ule mlango. Hii ilikuwa paradiso. Nyimbo hizi zilikuwa na melodi na sauti zaidi ya kitu chochote kinachopatikana hapa duniani. Kisha malaika akasema, upande wa kushoto ni mahali ambapo wafu katika dhambi, wakiwemo Wakristo wanaokufa bila kuungama dhambi zao, watakwenda, ingawa ni Wakristo. Ni nyumba ya wafu. Niliutazama mlango wa upande wa kushoto, nikaona moshi mweusi unafuka pale. Malaika akasema, hayo ndiyo makazi ya wafu. Wale wanaokwenda huko wanangojea hukumu ya kiti cheupe cha enzi. Wakristo lazima wawe tayari, kwa sababu kifo kinaweza kuja wakati wowote. Wakristo wanapaswa kujifunza kuungama dhambi zao mara tu wanapozitenda. Baada ya dakika chache, niliona wafu wengi kwenye barabara hiyo. Niligundua kuwa kila dakika watu kutoka pande nne za dunia, maelfu ya watu wanakufa kwa wingi, huku wakizaliwa pia kwa wingi. Wafu hawa walijikuta mara moja kwenye barabara hiyo kubwa ya wafu, mbele ya wafu. Kutembea kwenye barabara hiyo kulikuwa na kamera kubwa zinazoonesha maisha yao kwa kurudi nyuma. Malaika waliita ni kuhukumu. Kwa kweli maisha yetu duniani yanarekodiwa kwa undani. Kila kitu tunachofanya kinarekodiwa. Mpendwa, wakati nazungumza na malaika huyu kwenye barabara hii kubwa, kulikuwa na wafu wengi wakifika katika barabara kila sekunde. Mtu alikuwa anakufa duniani. Baadhi yao waliungana nami kusikiliza maelezo yaliyotolewa na malaika huyu. Siku nilipokufa tulikuwa maelfu ya wanadamu waliokufa siku hiyo njia panda. Kisha wale malaika waliokuwa walinzi wa malango wakaanza mchakato wa kumwelezea kila mmoja wetu kutegemea na maisha yetu yalivyokuwa duniani. Nilimwona mwanamke miongoni mwa wafu. Alitaka kutumia uelekeo sahihi kwa sababu ya nyimbo ambazo zilikuwa zikitokea huko, lakini malaika alimwambia kwamba hastahili. Hata hivyo, alikataa kuwasikiliza na kuendelea kuelekea upande huo. Kisha mlango ukajipunguza na nywele za yule mwanamke zikageuka kuwa pembe kubwa zilizomzuia asiingie mlangoni. Pembe hizi zilikuwa zikigonga mlango uliobana. Kisha alipokuwa akiangalia hili, alijaribu kuingia kwenye milango miwili iliyokuwa inaelekea mbinguni kwa nguvu. Kisha mwanamke huyu akauliza, kwa nini siwezi kuingia? Malaika alisema, katika maisha yako ya hapa duniani jambo kuu lilikuwa ni uzuri wako. Umetumia pesa zote ulizopewa kwa ajili ya uzuri wako tu, maana hilo ndilo jambo la maana kwako. Ulishindwa kusimamia kile ambacho Mungu alikupa. Nilielewa kuwa chochote tulicho nacho duniani tumepewa na Mungu. Kisha mwanamke huyu akaelekea upande wa kushoto ambako moshi mweusi ulikuwa unatoka. Kisha maelfu ya watu au wafu walikuwa kwenye foleni hiyo. Walipiga magoti kwa hofu na kuanza kuomba toba. Wafu hawa walipokuwa wakiomba, mmoja kati ya wale maelfu ya malaika waliokuwa kwenye hilo tukio la kufufuka aliwaambia hawa watu, mnaomba maombi ya toba, lakini hatutashughulikia toba au injili mahali hapa. Huo sio wito wetu. Mambo haya yanapaswa kutokea duniani. Tuna kundi la malaika wanaoshughulikia injili, sheria na toba. Hapa sisi ni walinzi wa malango ya maisha ya baada ya kifo na maisha ya nje ya kaburi. Kisha malaika huyu akawaita malaika wa kanisa wanaofanya kazi duniani waje. Alisema, ninawaamuru malaika walinzi wa makanisa kuja hapa. Na mara nikaona maelfu ya malaika wakitua kwenye njia panda. Usiwachanganye malaika wa kanisa na watu wa Mungu, maana katika kila kanisa duniani malaika amewekwa. Nilipendelewa kuzungumza na malaika aliyetumwa katika kanisa langu. Katika kitabu cha Ufunuo, Biblia imeandika kwamba andika kwa malaika wa kanisa wa Efeso hadi Laodikia. Mchungaji akijitangaza kuwa ni malaika wa kanisa lake, anakuwa anafanya upotovu, kwa sababu kila kanisa lina malaika aliyepewa jukumu hilo. Kisha mmoja wa malaika hawa wa kanisa akasonga mbele. Kisha malaika wa akhera akamwambia, tunao waamini wako hapa wanaomba toba, lakini sisi hatushughulikii injili na sheria. Tunashughulika na mwendo wa maisha na picha zilizonaswa na kamera yetu kama rekodi ya ushahidi. Kwa hivyo ni juu yako kufanya uamuzi huu. Kisha nikaona malaika wa kwanza wa kanisa akienda mahali ambapo yule malaika mwingine alipokuwa. Malaika akasimama mbele ya mtu huyo akiwa amekasirika. Alisema, nakujua wewe, lakini wewe hunijui. Mimi ni malaika wa kanisa mkabala na nyumba yako. Nilikungoja ujiunge na kanisa ili ushiriki baraka ya kanisa hilo na utambulike mbinguni, lakini ulipuuzia kanisa hilo.
Unaweza tu kwenda kushoto kwa sababu ili kwenda kulia utahitaji kuwa mshiriki wa kanisa. Kisha wakampeleka mtu huyo upande wa kushoto ambako moshi ulikuwa unatoka. Alianza kutembea huko huku akilia sana. Nilielewa kwamba wale wanaokataa kwenda kanisani wamekosea. Wanampinga Roho Mtakatifu. Kisha malaika wa pili wa kanisa akasogea mbele na kumuita mtu wa pili. Alimtazama kwa hasira na kusema, wewe hunijui, lakini mimi nakufahamu. Bila shaka ulikuwa mshiriki wa kanisa langu, lakini hiyo haitoshi. Umeshindwa kumtumikia Bwana. Nilipendezwa kukubariki unapohudumu tu, na imeandikwa katika sheria yenu kwamba ninyi ni ufalme wa makuhani na makuhani ni watumishi. Lakini hauwezi kwenda upande wa kulia kwa sababu ni watumishi tu ndio wanaoweza kwenda huko. Kwa hiyo nenda kushoto. Kisha malaika watatu akajitokeza na kumwita mtu yule ambaye alikuwa sehemu ya kanisa lake. Pia alikuwa mchungaji. Malaika alisema, ulikuwa mshiriki wa kanisa langu na ulimtumikia Mungu, lakini nia yako na nia yako katika kanisa lako ilikuwa pesa, kwani umethamini pesa kuliko wito wako. Kwa hivyo nenda kushoto. Nilielewa kwamba alikuwa mtu wa Mungu au mchungaji, kwa sababu malaika alisema katika kanisa lako lengo lako lilikuwa pesa. Malaika akamwambia, unatumia kanisa kana kwamba ni kazi yako, basi nenda kushoto. Kisha malaika mwingine akasogea mbele na kusema na mtu fulani na kumwambia, unaweza tu kwenda upande wa kushoto, nilikuwa nikikutazama. Kuna wakati ulikuwa na majuto baada ya kutenda dhambi. Ulikuwa unajutia dhambi zako na kufanya kazi ya kuziacha, lakini ilifikia wakati ukaanza kufurahia udhaifu wako na dhambi zako. Ulipoteza majuto yako ulipozoea dhambi zako na ulianza kuzifurahia. Kwa hivyo nenda kushoto. Malaika mwingine alimwambia mwanaume mmoja aliyekuwa sehemu ya kanisa lake kwamba anaweza tu kwenda upande wa kushoto kwa sababu mkono wake ulikuwa umejaa damu na kwamba yeye ni muuaji. Kisha mtu huyo akajibu, siwezi kwenda kushoto, mimi si muuaji, sijawahi kuua mtu yoyote. Malaika akajibu, bila shaka kuna aina nyingi za mauaji. Kisha malaika akaonesha maisha ya huyo mtu kwenye skrini kubwa. Mtu huyo alikuwa mshindi wa roho. Kila mtu mahali hapa na wafu wote, ikiwa ni pamoja na mimi na yeye, walikuwa wakitazama sinema ya maisha yake. Tulimtazama mwanaume huyo alipokuwa akieneza Injili kwa mwanamke mchanga aliyeishi maisha mapotovu. Alimshawishi mwanamke huyo kuachana na maisha hayo. Baada ya mwanamke huyo kuongoka na kuwa mfuasi wa Kristo, aliishia kwenye matatizo ya kifedha kwa sababu alizoea kuuza mwili wake. Mwinjilisti alikuwa akimsaidia kifedha, lakini baada ya muda alianza kumsumbua mwanamke huyo ili alale naye. Na mwanamke huyo alihisi kwamba alikuwa na deni kwake kwa sababu ya msaada wake wa kifedha. Mwinjilisti alipokuwa akimshinikiza yule mwanamke, alikubali kulala na mwinjilisti. Baadaye yule bibi alijiambia, kuna maana gani kuomba? Nilipokuwa duniani, wanaume walikuwa wakinitumia kimapenzi kwa manufaa yao. Sasa kwa kuwa niko ndani ya Kristo, jambo lile lile linafanyika. Kuna maana gani? Tulikuwa tukitazama kwenye skrini huku mwanamke huyo akitembea barabarani akijisemea na kulalamika. Ndipo mwanamke huyo akaamua kuacha imani.
Tangu wakati huo mwinjilisti hawakumuona tena. Kisha mwinjilisti akafa. Baada ya kifo chake, katika hukumu hii anaitwa mhalifu kwa kuua roho. Kisha mtu huyu akaanza kulia kwa uchungu huku akielekea upande wa kushoto. Nilimwonea huruma, lakini alikuwa amechelewa alipofika kwenye lango la nyumba ya wafu. Aligeuka na kunitazama mimi na malaika wa makanisa na kusema, sikupanga na mwanamke huyo nikiwa duniani, lakini unaweza kumwomba nisamehe. Kisha malaika akajibu, umechelewa sana. Kisha malaika mlinzi wa malango akaniambia, mtu yeyote aliyefanya uasherati katika uhusiano lazima aombe msamaha kwa Mungu na mtu ambaye alifanya naye. Nilizungumza juu ya kifo changu na kuwasili katika barabara ya wafu na njia panda. Nilisema walikuwa wafu wengi katika barabara hiyo, kwani watu wanakufa kwa wingi kila siku, na wengi wao walielekezwa upande wa kushoto ambapo kulikuwa na milango miwili na moshi ulikuwa ukitoka kwenye mlango ule. Kwa hakika ilikuwa makazi ya wafu, mahali pa mateso. Ilikuwa ya kutisha kwa kuwa walikuwa wafu wengi, wengi wao walielekezwa upande wa kushoto. Ni mmoja tu kati yetu aliyeambiwa aende upande wa kulia peponi. Mtu huyu alipofika, malaika hawakuonyesha maisha yake kwenye skrini kwa sababu alikuwa mtakatifu, na wakati mtu huyo alikuwa akienda kwenye uelekeo wa paradiso, alikuwa akiimba wimbo uliokuwa ukitoka nje ya mlango wa peponi. Kwa hakika walikuwa wakiimba nyimbo za sifa kwa mwana-kondoo wa Mungu. Walikuwa wakimsifu kwa lugha isiyojulikana, lakini kwa neema ya Mungu niliweza kuelewa. Niliachwa peke yangu mbele ya malaika huyu ng'ambo ya kaburi. Maiti wote walikuwa wamekwenda kwenye makazi ya wafu isipokuwa mtu aliyekwenda peponi. Nilikuwa wa mwisho. Kisha mmoja wa wale malaika akaniuliza, mwanadamu, umezaliwaje? Nilipata swali la kijinga kidogo na nilijibu kwa upole. Nikasema, nilizaliwa na baba yangu na mama yangu. Sikujua kwamba jibu hili lenyewe lilikuwa lawama, kwa sababu kwa mujibu wa sheria mtu yeyote aliyezaliwa kutoka katika muungano wa baba na mama tayari amekwisha hukumiwa. Niliposema kwamba nilizaliwa kutoka kwa wazazi wangu, malaika akajibu, kama ulivyozaliwa na baba na mama, nenda kushoto. Nilishangaa kwa sababu nimekuwa ndani ya Kristo kwa miaka 20. Lakini kulikuwa na nguvu katika maneno ya malaika. Neno la malaika huyu lilinisadikisha hali yangu, kisha nikachukua mwelekeo wa kushoto. Niliingia kwenye mlango mara mbili unaoelekea kwenye makazi ya wafu. Nilipoingia kwenye mlango huo, niligeuka kuwa mvulana wa miaka 12. Baadaye malaika alisema kwamba ni katika umri huu ambapo wanadamu wanawajibika kwa ajili ya adhabu zao. Nilikaribishwa na moshi mweusi, kisha nikaona mahali palionekana kama msitu wa ajabu na msitu wa mwituni. Niliona mizizi mingi ya miti ikiwa imesimamishwa kwenye nafasi fulani kama kwenye filamu ya Avatar. Makao ya wafu yanaonekana kama msitu wa mwituni wenye mizizi ya miti iliyoning'inia angani. Kulikuwa na giza kweli kweli. Kisha nikamwona mwanaume akinisogelea akiwa anakuja kwangu. Nilijaribu kumtambua maana kulikuwa na giza. Nilitambua kwamba mwanaume huyu alikuwa mshiriki wa familia yangu ambaye alikufa miaka mingi iliyopita.
Yule mtu akaniambia, Musa, unafanya nini hapa? Nilishangaa pia kumwona. Nikauliza, unafanya nini hapa? Kisha mtu huyo akaweka kichwa chake chini. Alihuzunika na akasema, nipo hapa kwa sababu ya hukumu. Siku nilipokufa nilitua kwenye barabara ya wafu na nilifikia kwenye njia panda kama wewe, lakini sikujua kuwa maisha yangu ya hapa duniani yalirekodiwa, na nilipofika njia panda, mwendo wangu wa maisha ulioneshwa na kamera na nikahukumiwa. Kwa misingi ya picha hizi, kwa kweli nilihukumiwa hasa kwa sababu nilifanya ngono na mshiriki wa familia. Nililala naye na nikazaa naye mtoto, na huyo mtoto ni wewe. Nilishangaa na nikauliza, mimi? Akasema ndiyo, ni kweli. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Mpendwa, fikiria umezaliwa na kuwa mtu mzima, hujawahi kumjua baba yako, na unakutana naye mara ya kwanza akiwa na umri wa miaka 40 na akiwa kuzimu. Nataka kufafanua mambo hapa, maana kabla sijashuhudia hapa kwenye chaneli yangu ya YouTube, nilitoa ushuhuda kwenye chaneli nyingine na nilizungumzia swala hili, lakini kuna baadhi ya wanafamilia hawakufurahia, ila inabidi waelewe kuwa tunazungumzia maisha na kifo. Hapa tunaongelea umilele, hakuna utani hapa. Ni chungu kuzungumza juu ya mkutano huu na baba yangu katika makao ya wafu ambayo ni mahali pa mateso. Familia yangu haikutaka kamwe kuniambia ukweli kuhusu jinsi nilivyozaliwa. Niligundua tu baada ya kupelekwa kuzimu na Mungu. Baba yangu alisema hataki kamwe nijue ukweli pia. Alisema alikufa na siri hii. Kisha malaika aliyekuwa njia panda akaja na kusema, Musa, kuna mambo hapa ambayo hutaelewa, ndio maana nimekuja kukuelezea. Kisha mazungumzo na baba yangu yakaisha. Nilianza kusogea mbali na yule malaika. Wakati nasogea, nikawa namtazama baba na yeye pia alikuwa akinitazama. Alitaka kuwa karibu nami kwa mazungumzo zaidi. Ni uchungu sana. Kisha malaika akasema, unaporudi duniani, waambie walio hai kwamba yeyote ambaye anafanya ngono ya haramu au kupata watoto nje ya ndoa, tunamngoja. Tutatayarisha mwendo wake wa maisha na kumpeleka hapa. Waambie hao wanaotania tunawasubiri hapa. Waambie walio kwenye mitaala kuwa tunawasubiri hapa. Lakini kuna kipimo cha neema kwa wale walioingia katika maisha hayo kabla ya ujuzi wa ukweli, lakini kwa wengine tunawaongojea mahali hapa pa mizizi. Kisha nikaona msichana wa miaka 17. Nilishangaa na kuhuzunika. Nilikuwa na wasiwasi na kujiuliza kwa nini msichana huyo yuko hapa. Kisha malaika akasoma mawazo yangu na kusema, unataka kujua kwa nini msichana yuko hapa? Siku ya kifo chake tulionesha maisha yake katika skrini kubwa na jinsi alivyotongoza kila aina ya wanaume wa tabaka mbalimbali, wanasiasa, wanamuziki, wanariadha, polisi. Tulimuonesha sinema ya maisha yake, na katika sinema hiyo wanaume walikuwa wakimfuata. Tulimwambia kwamba alifanya uzinzi mwingi. Alishtuka na kushangaa. Alipinga na kusema kwamba hakuwahi kulala na wanaume hawa. Kwa kweli alisema kwamba alikufa akiwa bikira. Kisha tukamwomba ajiangalie. Msichana huyo alipojitazama aligundua kuwa Alikuwa amevaa nguo zake za kawaida za kuvutia. Kisha malaika akasema, wanadamu wanapokufa huzikwa kwa kawaida katika suti au vazi jeupe, lakini ulipofika mahali ulikuwa umevaa nguo zako za kawaida, na mwelekeo uliouchukua katika maisha yako ndiyo hulka yako kuu mahali hapa. Msichana huyo alipokuwa akigomba na kusema kwamba hajawahi kwenda na wanaume hawa, ndipo tukamwambia, nguo zako za kuvutia na mtindo wako wa kutembea vilikuwa vikwazo kwa wanaume wengi. Walitongozwa, walishushwa hadi kiwango chako cha maadili. Uliwafanya watende dhambi katika akili zao, ingawa hawakutoka nawe kamwe. Mpendwa, nilielewa neno la Yesu aliposema, nawaambia, yeyote atakayemtazama mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Mathayo sura ya 5 mstari wa 28. Na ndio maana Paulo alisema, nataka wanawake wajivike kwa mavazi ya kujistiri, adabu na uadilifu. Wasijipambe kwa staili za kifahari, wala dhahabu, wala lulu, wala mavazi ya samani. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Baada ya tukio hilo nilimwona mwanadada, niliambiwa kwamba alikuwa anatoka Afrika ya Kusini na kwamba alifariki miaka 23 iliyopita. Alikuwa mwanasarakasi. Alikuwa akifanya maonyesho katika sarakasi akiwa amevaa vazi la kuvutia kama walivyo wanariadha wengine wengi wa kike. Wakati bibi huyu akifanya sarakasi zake mbele ya watu, alikuwa akipanua miguu yake mbele ya hadhara na wanaume walikuwa wakimtazama huku wakimtamani. Macho ya wanaume yalijaa tamaa kwa sababu ya kazi yake. Siku moja katika moja ya maonyesho yake ya sarakasi, aliteleza na kugonga kichwa chake chini na akafa na kujikuta kwenye makazi ya wafu. Kazi yake haikuzingatia adabu na maadili. Kwa kweli, mwanamke huyo alikuwa bado katika aina hiyo ya nguo za kuogelea zinazoonesha mwili wake wakati namuona hapo kuzimu. Wanariadha wengi wako katika hatari ya kuzimu kwa sababu wanavaa mavazi ya wazi ama ya kuonesha. Kisha nikamwona mwanamuziki fulani wa Kongo. Watu wengi huwa wananipigia simu kuniuliza jina lake, lakini sitalitaja kwa sababu litaleta malumbano, kwani ana familia huyo. Kisha mwanamuziki huyo akaja karibu yangu ili kuzungumza nami. Alijua kwamba nilikuwa nikitembelea tu kupita na kwamba nitarudi duniani. Na kwa sura ya huzuni alisema, najuta kutoyatoa maisha yangu kwa Yesu. Nilitoa sauti yangu kwa ajili ya shetani. Nilifurahisha watu kwa maonesho yangu, lakini niko hapa mahali hapa pa mateso na mateso, alisema. Kila wakati watu wanasikiliza mziki wangu duniani, mimi huchapwa na mizizi hii hapa. Wewe ndiye tumaini langu pekee. Tafadhali nenda ukawaambie watu wa nyumbani wasisikilize mziki wangu. Hiyo ndiyo njia pekee ya mateso yangu yatapungua mahali hapa. Nilitazama jinsi mzizi huu unavyosonga na kutetemeka. Haikuwa nzuri kutazama, ilikuwa ya kutisha. Nasema mpendwa, usisikilize mziki wa kidunia unaomtukuza shetani. Epuka kupenda ngono haramu, pesa pamoja na ulimwengu. Tutaishia hapo. Usikose sehemu inayofuata ambapo tutaangazia kuhusu kutembelewa na malaika wenye vikombe vitatu. Kivipi? Fuatilia sehemu inayofuata ya Ushuhuda kutoka kwake mtumishi wa Mungu Moses Lushiku wa huko DRC Congo. Leo tutaishia hapo. Mimi mwandaaji na msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza pia ukanifuatilia kwenye Facebook, Instagram pamoja na TikTok kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini yule ambaye ni director wa picha, sauti, video vizuri na kaa vizuri kabisa, cameraman katika siku ya leo anaitwa David Robert. Nikukumbushe pia kwamba ili kupata mwendelezo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kabisa kutoka kwetu, zote utazipata kwenye chaneli yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Inaandikwa PROMOVER, Promover TV. Ukiipata hakikisha una subscribe, lakini pia una share, una comment, una like ili familia yetu izidi kupanuka zaidi, familia iwe kubwa na injili iwafikie wengi zaidi. Kwa maoni, maswali, mapendekezo ama support, unahitaji kutuma sadaka pengine kuwezesha kipindi hiki na Promover TV kwa ujumla, tumia nambari hizi: kujumlisha 255766294335. Hiyo ni M-Pesa Tanzania, na namba nyingine ni kujumlisha 255784074 462. Hiyo ni AirtelMoney Tanzania. Tuwasiliane kwa namba hizo ambazo pia zinapatikana kwenye WhatsApp. Tupigie ama tuandikie ujumbe, tutawasiliana. Kama pia una ushuhuda, usisite kututafuta tukupatie nafasi uweze kushuhudia. Asante sana kwa muda wako, na nikuombe tukutane kwenye mwendelezo, kwenye sehemu inayofuata ya ushuhuda huu ambapo naamini utajifunza mambo mengi zaidi. Ushuhuda wa Moses Lushiku kutoka nchini Kongo. Tutaendelea. Usikose mwendelezo. Kwa heri kwa leo.
Hii ni habari njema. Promover TV inakualika ewe mtumishi wa Mungu ambaye ungependa kutoa ushuhuda au mahubiri ili kuwafikia watu wengi zaidi duniani. Wakati ni sasa. Promover TV itakurusha hewani bure katika vipindi vyake vya neno la siku, mkate wa siku, kutoka ibadani, wito wangu na ushuhuda. Nafasi hii ni kwa watumishi wa Mungu wa kweli. Basi wasiliana nasi kwa namba 0766294335 au 0784074462. Fursa hii si ya kuikosa.
Promover TV, a home of testimonies.